Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi ambapo mchezo huo unachezwa siku ya leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 11 katika dimba la Mkapa. Tunaona kila timu kwa upande wake zimeweza kujipanga kuhakikisha kwamba zinapata ushindi katika mchezo huo, kwa sababu ukiangalia mchezo huo una pressure kubwa ndani ya uwanja kwa mashabiki na nje ya uwanja kwa mashabiki. Kwa hiyo kila timu siku ya leo imehakikisha kwamba itapata ushindi, lakini tukiangalia rekodi za hapa na pale zinasema kwamba timu hizo ndani ya miaka mitano yani zimeweza kukutana mara 9 katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana hiyo basi kikosi cha timu ya soka ya Simba ndicho kinachoongoza kupata ushindi, kimeweza kushinda michezo mitatu, huku timu ya soka ya Yanga wao wakishinda mchezo mmoja na kuweza kutoa sare michezo mitano. Kwa haraka haraka, kwa tulivyokuambia hizo takwimu, dondosha maoni yako siku ya leo, kikosi gani kitaibuka na ushindi? Je, ni Simba ni Yanga? Kisha tuambie katika session ya maoni ushindi utakuwa goli ngapi? Dondosha maoni yako, na kama unalikubali chama lako gonga like hapo, tuende sawa. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutamka maneno mazito kwa sababu kwa upande wake anaamini ataifunga timu ya soka ya Yanga. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba anatamani kuona gemu hiyo ikichezwa kwa amani na utulivu, kisha kuona kwamba kila mchezaji afanye vitu vyake kwa uhuru na sio rafu, na ameomba wapinzani wake Yanga wacheze vizuri. Lakini tukiangalia tena kuelekea katika mchezo huo, kuna baadhi ya wachezaji wanne tunaona wataumisi mchezo huu, wawili wa Simba, wawili wa Yanga. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Kalinyo na beki Yasin Mustafa. Daktari wa timu ya Yanga Sheikh Mngazija ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji hao wataukosa mchezo huo siku ya leo kutokana na majeraha. Lakini kwa upande wa Simba wachezaji ambao wataukosa mchezo huo siku ya leo ni Francis Kahata kutokana na issue ya kuwa yeye alisajiliwa kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Ibrahim Ami ambaye aliweza kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kumsukuma mwamuzi aliyechezesha mechi ya Gwambina na Simba baada ya kukataa goli la Joshua Onyango. Lakini turudi kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kwa upande wake ameweza kumwongelea Bernard Morrison, amesema hivi: mchezo wa mpira ni fair game, sio vinginevyo. Kokote duniani wachezaji bora hulindwa, tusiruhusu mateke uwanjani, tusiruhusu vurugu ndani ya dakika 90. Natarajia kuwaona Wagana wawili wakishaini kesho, Michael Sarpong na Bernard Morrison. Kwa upande wa Bernard Morrison ni mchezaji wa Simba, Michael Sarpong ni Mgana anayecheza Yanga. Hope tutaona marafu ya kishamba dhidi yao, waache watupe uhondo hiyo kesho. Huo ni ujumbe wa Manara akisisitiza kwamba anaomba wachezaji wa Yanga na Simba wacheze rafu, wanachotaka kuona ni burudani safi ambayo itafanyika siku ya kesho katika dimba la Mkapa. Lakini Manara akasema tena hivi: mimi naamini sana katika mbinu na uwezo wako. Hapa akimwongelea kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes da Rosa, ambaye kwa sasa kocha huyu anafahamika kama kocha miongoni mwa makocha hatari ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu mpaka tunavyoongea hajapoteza mchezo wowote ule wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na siku zaidi ya 103. Tunaona kwa upande mwingine siku ya leo atakutana na Yanga, kwa hiyo na huo ni mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo Manara ameweza kusema hivi: mimi naamini sana katika mbinu na uwezo wako, naamini pia katika falsafa zako za ufundishaji za soka la pasi nyingi na kasi kubwa. Najua unakwenda kushindana kesho inshallah, na unakuburudisha pia. Wana Simba wanajua utawapa starehe kesho, na wanajua ikifika saa 1 usiku nchi hii itakuwa inaimbwa wewe tu baada ya matokeo sahihi utakayowapatia. Hii anasema kwamba ni siku ya deni hiyo siku ya Jumamosi. Hayo maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Lakini Manara vile vile tena akaweza kuwaandikia ujumbe mashabiki na wachezaji wa timu ya soka ya Yanga, ambapo wachezaji hao waliweza kuchukua lile kombe la Mapinduzi Cup. Hapa tukienda kumwongelea Shaibu Ninja, Adeyum Saleh, Waziri Junior, Ambapo wachezaji hao walikuwa wakiongea na mwandishi wa habari wa Azam na kusema kwamba wanaitamani timu ya soka ya Simba na wanatamani kukutana nao raundi ya pili. Kisha Manara akaandika tena ujumbe unaosema hivi: unadhani hawatujui? Unafikiria siku ya mechi hiyo itakuwaje? Game ya kitoto sana sana watakuja kuparamia na kucheza mirafu punda tu. Nasikia wanadanganya eti ukicheza na Simba wewe gongana tu ndiyo dawa yao. Uhala, kugongana huko kwio sio kwa Mkapa guys. Kiwanja kile unamgonga nani? Kwa mfano hii clip nimeiweka kwa kusudio maalum tena mahusus, na ifike hiyo Jumamosi inshallah, tuachie adabu kisawasawa. Haya ni maneno mazito ya Haji Sunday Manara akiongelea maneno yale ambayo wachezaji wa timu ya soka ya Yanga wakiyaongelea. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi mchezo huu? Na je, karata yako unaitupa kwa timu gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.